Kubwa kuliko hii ni kubwa, huenda katika stori zote ambazo leo umezisikiliza za burudani, hii inaenda kuwa stori namba 1, na tusimame tupige makofi kwa mwanamuziki Ben Pol kwa hiki kitu ambacho amekifanya tena. Ben Pol way back tumemzoea akifanya vizuri sana, lakini pia humu katikati anatamba na ngoma ya Show Off ambayo amemshirikisha Darasa CMG 255 ambayo inafanya vizuri sana. Sasa leo Ben Pol ameshare nasi playlist ya album ambayo anakwenda kuiachilia hivi karibuni, ambapo amesema albamu hiyo anakwenda kuiachilia mnamo tarehe 27 mwezi huu katika jiji la Dodoma. Pale jijini Dodoma ndiko albamu inakwenda kuachiliwa. Albamu ina mikwaju 8, lakini pia ngoma nitakusomea namna ambavyo ametoa collaboration na ngoma ziko ngapi na zinaitwaje. Twende sambamba. Lakini pia cha kushangaza kikubwa ambacho pia nimekifurahia mimi binafsi ni vile ambavyo amefanya collaboration nyingi na wasanii tofauti tofauti, lakini pia bila kumsahau rafiki yake kipenzi, mtu ambaye ameaso naye hapa, namzungumzia Darasa CMG, yuko naye pia kwa mara nyingine tena kwa collaboration takriban 4. Sasa naomba uzisikilize uangalie namna ambavyo mshikaji kaamua kweli kweli, baada ya kuona kwamba yes, kila ngoma ambayo anafanya Darasa inaenda, sasa ameamua afanye kufru mzee wangu. Okay, ngoma ya kwanza ambayo namba 1 kabisa katika hii playlist ambayo ameweka, ambayo itakuwa ni album yake, ni ngoma ambayo inaitwa Superwoman ambayo amemshirikisha Juma Jux. Sasa imagine sauti ya Jux then sauti ya Ben Pol itakuwaje? Hatari kweli kweli mtu wangu. Ngoma ya pili inakwenda kwa Show Off ambayo amemshirikisha Darasa, of course hii tayari inasikika. Ngoma ya tatu inakwenda kwa anakuambia I'm in Love, amemshirikisha Phina Sarafina. Bwana, hatari sana kweli kweli. Hii ngoma nadhani itakuwa ni funga kazi kwa sababu sauti ya Sarafina jinsi ambavyo ilivyo, hafu then uchukue sauti ya Ben Pol namna gani ambavyo ilivyo, hii ngoma itakuwa na vitamin A kabisa kama ya Bwigane TV. Okay. Ngoma namba 4 inakwenda na jina la No Pressure ambayo amemshirikisha Azawi lakini pia Taz. Ni ngoma ambayo pia itafanya vizuri katika albamu hii ya ngoma 8. Lakini pia ngoma ya 5 inakwenda kwa jina Lazima Taa ambayo amemshirikisha Darasa pamoja na S2kizzy. Makofi matatu kwa S2kizzy Mtumbadi. Nadhani hii ngoma ameitengeneza S2kizzy mwenyewe. Hawezi kwenda kwa producer mwingine wakati yeye ni producer then anaimba. Tukumbuke kwamba S2kizzy sasa hivi amekuwa akifanya vizuri kwenye muziki. Wakati huko nyuma tumesikiliza akipiga ngoma yeye pamoja na Country Wizzy. Tunakumbuka alipiga ngoma ya kwake pamoja na Rayvanny hapo Chinene. S2kizzy huyo kapiga na Rayvanny pamoja na Chino Kid na magoma mengine ambayo anafanya peke yake. This time amekuja na yeye pamoja na Darasa pamoja na Ben Pol. Sasa tuangalie ngoma itakuwa design gani, ni kuendelea kutufuatilia mpaka ngoma zitakapotoka hizi. Ngoma namba 6 inaitwa Go Crazy. Hii ni ngoma ambayo atafanya yeye peke yake. Hii ndio ngoma single katika album hii. Ngoma namba 6 inaitwa Go Crazy, ni ngoma ambayo ataifanya yeye mwenyewe Ben Pol, and of course hajamshirikisha mtu yoyote, na hii nadhani ndio ngoma pekee ambayo atafanya peke yake. Zingine zilizobaki zote amefanya collaboration. Ngoma ya 7 inaitwa Enjoy Dude ambayo amemshirikisha Darasa pia CMG. Kwa hiyo unaweza kuona ni ngoma namna gani pia itakuwa imetisha zaidi na zaidi. Lakini pia ngoma namba 8 ambayo ndio ya mwisho inaitwa My Life featuring Darasa. Kwa hiyo hapa kuna ngoma ambazo amemshirikisha Darasa 1, 2, 3, 4. Ngoma 4 zote Darasa yumo. Of course yes, collaboration ya Ben Pol pamoja na Darasa huwa ni collaboration ambayo imeshiba na ina vitamin A ya muziki kama vitamin A ya burudani za Bwigane TV. Kwa hiyo mimi natarajia kutoka kwenye album hii ambayo inaenda kuachiliwa tarehe 27 ya Ben Pol hapo jijini Dodoma, itakuwa ni album ya kuvutia na ya kutisha kweli kweli. Kwa kuendelea kupata burudani kama hizi, unaweza kuendelea kusubscribe media ya Bwigane TV kwa taarifa nyingi zaidi. Hiyo ni album playlist ya album ya ngoma za Ben Pol ambazo ataziachilia tarehe 27 mwezi huu pale jijini Dodoma. Of course tutakuwa pale kuhakikisha kila update tunakupatia, and this time enjoy na hiyo, ichukue hiyo, ishi nayo.